KTN News.
Naam, tunatumai kwamba juhudi hizo zitazaa matunda na kwamba Susan hatimaye ataweza kuungana upya ama kuungana tena na familia yake. Naam, sasa tuzamie hili ambapo wakati wabunge wanapoingia bungeni, mihemko na hisia kali hutanda. Utadhani wabunge hao kutoka mirengo tofauti ya kisiasa ni mithili ya maji na mafuta. Lakini wanapotimia wakati wa kuingia uwanjani wakivalia jezi ya Bunge FC, hali hubadilika na kuwa tofauti kabisa. Timu hiyo ya soka ya Bunge FC huwajumuisha wabunge kutoka bunge la taifa na lile la seneti. Mwanahabari wetu Emmanuel To alijumuika na kikosi hicho na kuandaa makala yafuatayo.
Alhamisi saa 12 asubuhi. Hawa sio wanasoka wa kawaida, ni wanasiasa shupavu wa bunge. Leo hii wamekusanyika hapa katika uwanja wa michezo wa Police Sacco wakivumilia kijibaridi kikali cha alfajiri kujiandaa kwa mechi. Kila Jumanne na Alhamisi, kikosi cha Bunge FC hukutana kwenye uga huu ama kwenye uwanja wa kitaifa wa Nyayo kwa mazoezi.
We practice every Tuesday and every Thursday from 6 a.m. Ordinarily, we practice at Nyayo Stadium, but sometimes when there's a problem with the pitch, we play here, Police Sacco, or sometimes at other pitches. Once every week, we have a match against a visiting team. So the core number of members of parliament who practice in senators and National Assembly, I would put it at about 25.
I wake up at 5:30 mostly. I get ready. By 6, I'm in the field. Since I joined Parliament, I've been playing for this team. Over the years, you get better from when you began up to now.
Cash crop za Nyandarua ni mawaru, yeah, lakini pia futasi hatuko mbaya.
Our captain is Aaron Cheruiyot, our deputy is Faki. When it comes to National Assembly, our captain is Otiende Amollo, our deputy is Mawathe. So we are, as you can see, we are spread across all houses.
Kabla ya mechi ya leo, mmoja baada ya mwingine wanapasha misuli moto kwa maandalizi ya kukabana koo na timu ya Murungaru kutoka kaunti ya Nyandarua.
I play number 10. Of course, my icon is Lionel Messi. Like any fan of football, he's the greatest. He makes it look so simple that you feel like you can equally do it. Of course, when you get to the field, it's something different altogether.
Now I'm a supporter of Bandari, though I don't have time to go and watch football, but I'm a keen follower. And if you go to the Premier League, I support Manchester United.
Kutoka kwa mlinda lango, safu ya ulinzi, safu ya kati na wanaoendesha mashambulizi, ushirikiano unadhihirika wazi. Mipaka ya kisiasa inawekwa kando kwa muda. Na baada ya dakika 90, mechi inakamilika kwa sare ya mabao 7 kila upande. Hali hapa ni tofauti kabisa na ile inayoonekana wakiwa bungeni.
Sifuna. Ai. Kwani unatisha nani wewe? Peleka huko. For heaven's sake, you're only 3 months old in this house. Keep your calm, learn, be a good disciplined student.
How does a government that says we are short of money explain why you must create offices that we do not need? You do not need the office of the Prime Cabinet Secretary. You do not need all the 24 cabinet offices.
Wakiwa bungeni wanachezea vikosi tofauti tofauti, kikosi cha Azimio la Umoja One Kenya na kikosi cha Kenya Kwanza, lakini wakiwa uwanjani kikosi ni kimoja, au kikosi cha Bunge FC wakitetea bendera ya Kenya.
Here in the pitch, we leave politics at the gate. We leave status at the gate. There's no Kenya Kwanza, yeah? There's no Azimio. We are all equal. And so here, we don't, and we've never been affected by politics. We will tear each other out there. We'll tear each other with Aaron Cheruiyot as we used to appear in those shows thoroughly. But here in the pitch, we are okay. We are colleagues. We'll just play football.
My co-captain is Otiende Amollo. And Azimio died in the wool fellow, deep inside. And I am Kenya Kwanza, and Kenya Kwanza is me. But on the field, we sweat it out together. We fight for each other like brothers. We travel, we enjoy ourselves.
Even on the days that there are maandamanos on a Thursday, we'll come here, we'll play our game, then people will go for their maandamanos and they will go for the other plans that they have or whatever it is.
Na mawaidha yao kwa Wakenya.
After devolution, in fact, there is no tribe that cannot be found in whichever part of the country. So anybody that still holds very difficult or different views about other people because of their tribe, because of their political association, you are letting us down as a country. Live together, love one another, appreciate that we live in the greatest country in the world.
Mazoezi haya pia yanakuja na manufaa mengi ya kiafya.
This is where we release all our stress here. Yeah, you forget politics for once and you enjoy the 90 minutes. Yeah. And again, if you see members of parliament outside there, very strong and aggressive, they are moving from one function to another. And you're wondering what are they taking? They are not taking anything. They are just doing good exercise.
It's my way of managing my weight. Otherwise, when I don't play for a month or two, I'll look so big.
It's not politics all the time. You also need to at least do some sporting activity. I also do run. I usually do 100 meters. I do 4x1. So I am the Omanyala around here. And it actually helps us keeping fit and also, but more importantly, as I said, is to have that physical fitness.
Boli inasaidia sana kwa vijana. Watu vijana wakicheza sport mara mingi wajihusishe na haya mambo mabaya ama mambo maovu kama mihadarati, wizi na mambo kama hayo.
Ila kwa makocha wa timu hii wakiongozwa na George Sunguti ambaye ni mchezaji wa zamani wa Harambee Stars, kazi ya kufunza wabunge hao huwa na changamoto kidogo.
As you could see, we had a lot of Waheshimiwa, and making that decision of who to start and who not to start, again, it's a challenge, yes, but like I told you, it's about having people who understand you. We've worked for so long. You could see today, like Senator Faki didn't play, and he's a good player. You understand? He's come all the way from Coast. He's not played. He just landed today morning.
Timu hii ya Kenya itakuwa inachuana na timu zingine za mabunge ya Afrika Mashariki mjini Kigali, Rwanda, Disemba mwaka huu, huku wakiahidi kuendelea kunoa makali.
And as you know, one of our key players is now a CS, Bwana Kipchumba Murkomen. He was our main striker, and replacing him has been a challenge because he was the goal scorer. Right now we lack the out-and-out goal scorer, and him coming to training has been a challenge because I think this year he has done like two trainings alone. So I think that is one of the challenges.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.